Hivi mnajua hapo adhabu yake ni nini? Adhabu yake ni kifo. Lakini kila nikiangalia naona hapana, hii itakuwa ni familia ya mzee Kicheche, hakuna mtu mwingine yoyote.
Kicheche huko, familia ya Kicheche hiyo, mzee Kicheche huko, familia ya Kicheche, familia ya mzee Kicheche.
Baba, fanya haraka. Maji nayo mimi nitaenda. Toka baba. Kisha mimi niingie.
Hakuna jambo ninalojutia katika maisha yangu kama kuipokea hii familia katika kijiji hiki. Ni nani ambaye aliyechafua mazingira katika hiki kijiji? Hamjui kama mmefanya jambo la hatari sana? Mmeiona hiyo hali mliokuwa nayo? Tangu asubuhi kijiji kizima hiki. Kuna mtu tuna wasiwasi na nyumba hii. Amekwenda kufanya zinaa pembeni ya kisima na matokeo yake akachukua maji yale yale ya kisima kwenda kusafisha uchafu wake. Hiyo ni laana. Hivi mnajua hapo adhabu yake ni nini? Adhabu yake ni kifo. Lakini kila nikiangalia naona hapana, hii itakuwa ni familia ya mzee Kicheche, hakuna mtu mwingine yoyote.
Mjomba, nakuomba mara moja. Kuita wewe unajua kwa sababu ya watoto na nilikuwa sitaki wasikie haya mambo kwa sababu ni mazito mno. Nikwambie ukweli tu, mhusika wa hilo jambo ndo mimi mwenyewe.
Unasemaje? Hivi kweli Kicheche una akili timamu katika kichwa?
Mjomba, sio muda wa kulaumiana. Huu muda ni wa kuangalia unanisaidiaje mimi mjomba wako.
Mjomba, hapo umekufa.
Ha?
Bibi, naomba unisamehe.
Maua,
Nikusaidie nini mjukuu wangu? Hebu weka wazi basi ili nielewe.
Mimi naomba unisamehe, mimi nimekosa mimi.
Sasa ukisema tu ukiwa unalia naombeni mnisaidie, mnisamee, sisi tunakuelewaje? Sema nini shida?
Mimi naomba unisamehe, mimi ndio nilofanya mapenzi kwenye kisima. Ndio nikatumia yale maji.
Hivi una akili kweli wewe mjukuu wangu? Eh? Wewe unajua kabisa mila na desturi zetu za kijiji chetu. Eh? Umekwenda kufanya upumbavu wako, uchafu wako kisimani, umetumia maji, leo umeleta laana. Ndivyo nilivyokufundisha mimi hivyo? Eh? Ndivyo nilivyokufunza mimi Maua? Mambo gani unafanya sasa? Huo uchafu wako umefanya na nani? Hebu niambie kwanza.
Mimi nisaidie, mimi niokoe.
Sasa si useme umefanya ujinga wako na nani anakusaidiaje?
Nimefanya na mzee Kicheche. Mimi niokoe, mimi wako mimi jamani.
Msishangae kwa nini nimewaita usiku huu. Hiki ni kikao cha dharura. Kesho ni siku ya hukumu kwa wale waliofanya uchafu huu katika kijiji chetu. Sasa basi, kwa bahati mbaya mjukuu wangu ni muhusika katika hili tukio. Kitu ambacho siwezi kukubali ni kumpoteza mjukuu wangu. Badilisheni upepo ili kesho mambo yawe shwari, lakini siwezi kukubali mjukuu wangu apoteze maisha. Siwezi kukubali.
Ni sawa mkuu. Unajua hilo swala naweza kulifanya na lipo ndani ya uwezo wangu, lakini kuna mambo mawili makubwa. La kwanza kabisa ni lazima huyu mjukuu wako akitoka kwenye hii adhabu atoke na aliyefanya naye. Lakini la pili, itatugharimu kwa kiasi kikubwa kwenye hichi kijiji chetu. Ni lazima tupoteze baadhi ya familia ambazo hazina hatia.
Hata wafe watu 100, mimi sijali. Kikubwa mjukuu wangu apone. Fanya hili jambo usiku huu ili kesho kuwe shwari. Nadhani umenielewa.
Tulikuwa tunasaidiana jamani.
Pole, najua unahisi uchungu. Pole.
Nyamaza.
Tukitoka hapa inabidi tuende ule msiba kule chini bondeni.
Si mmoja tu, ni zaidi ya miwili.
Mungu wangu.
Yaani tunaishi na wasiwasi.
Yaani
Kavumba, nyamaza. Haya yote yataisha haya ndugu yangu. Eh? Salama.
Pole sana mkuu wangu. Haya yote yanapita baba. Kikubwa nashukuru sana tumelimaliza hili janga katika kijiji chetu. Vinginevyo wanakijiji wengi sana wangeteketea.
Binyamkuti, haujui moyo wangu unapitia maumivu kiasi gani. Haujui naumia kiasi gani Binyamkuti. Kumbe mawazo yako yote kwenye vikao.
Kavumba, nyamaza ndugu yangu. Haya yote yatapita.
Tutayaongea masuala yetu.
Dada, hatuwezi kuzungumza. Tunazungumza nini na Binyamkuti? Binyamkuti anaua mama yangu mdogo. Mama yangu mdogo ndo nayemtegemea katika maisha yangu.
Nalijua hilo. Hebu angalia jinsi mnavyobatizana. Alaiki ya watu wote tuangalia sisi. Sisi tuna vikao vyetu tutayaongelea.
Sister, hayawezi kuisha kirahisi.
Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Salama.
Sasa hizi.
Salama.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Sasa hizi. Sasa hizi. Ndugu zangu, mimi nipo pale na vijana bwana. Poleni sana kwa msiba.
Binyamkuti, hakika hili jambo siwezi kuliacha likaisha hivi hivi. Binyamkuti, mjukuu wako ana thamani gani kwenye ulimwengu? Yaani kwa nini mjukuu wako asife afe mamangu?
Kavumba, Kavumba. Narudia tena ndugu yangu. Tuyaacheni haya. Ya nini?
Hatuwezi tunaachaje? Ni mamangu amekufa, mamangu ana nini unajua? Ndio mtu wa pekee alikuwa nilikuwa namtegemea katika maisha yangu.
Nalijua hilo lakini wewe nyamaza kwanza. Unajua hapo tupo kwenye msiba. Halaiki ya watu tuangalia sisi.
Dada, unajua Binyamkuti anatumia nguvu zake vibaya.
Kavumba, sawa mimi nimekuelewa. Haya yote sisi tutaongea kwenye vikao vyetu. Subiri tu msiba uishe, mambo mengine yataendelea.